Yaani wewe viatu ukipita ni kuvuliwa na
Tuko simple. Humu ukienda ndi kama nanga blaza.
Eti sasa hiyo tuwaandalie.
Unawaona?
Eh.
Utapata picha.
Ngoja nasogea huko.
Hii
Hapa.
Hilo halina noma.
Hili sasa.
Hawa hapo. Utaandaa kama hivi manne.
Sawa.
Okay. Sita badilisha rudi huku.
Bado wadogo.
Simuona kamera haioni hapo vizuri.
Mbona hatuonekani?
Simuona idadi, unaona hapo ndo anaonekana vizuri.
Wanajificha chini.
Wananchi wote hao wameitwa kwa ajili
Hapa ni sehemu ambako sisi tulifikiri tuweke mradi ambao una vijana makundi mawili kama sehemu ya mfano, lakini bado kama manispaa tuna mipango mingine ya kuendelea kuweka vikundi vingine katika maeneo haya na maeneo mengine. Mbele yako ni wananchi wetu ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini na wao pia kwa sababu wako vijana. Hao vijana tuliowaweka hapa wametoka kwenye kata tofauti na hapa. Kuna waliotoka Kiseke kule, lakini pia wako ambao wame nani, lakini na wao pia tulitamani kadri tunavyoendelea kukuza hii miradi, basi na wao pia wawe ni sehemu ya wanufaika kwa kuwakopesha, lakini pia kwa kuwawezesha ili waweze kuingia katika uvuvi huu wa kisasa.
Mradi huu wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba umefadhiliwa na Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kutokana na mapato ya ndani. Katika mradi huu tumeweza kufadhiliwa kiasi cha pesa za Kitanzania 91,598,000. Vikundi vyote viwili vina jumla ya wanachama 18. Mradi huu unasimamiwa na vikundi viwili ambavyo kikundi kimoja ni cha Chapakazi kinachotokea hapa hapa kata ya Sangabui na kikundi cha pili ni Catfish Group ambacho kinatokea kata ya Kiseke. Mradi huu mpaka sasa hivi hapo ulipo umetumia jumla ya pesa taslimu 89,737,360. Pesa hizi ikiwa ni jumla pesa ya utengenezaji ya hivyo vizimba, pesa ya ununuaji wa boti kwa ajili ya kulishia pamoja na mashine yake, chakula cha kulisha msimu mzima wa uzalishaji tayari tumeshalipia, na hivyo kubakiwa na pesa ya tahadhari ambayo ni 1,860,640. Lakini pamoja na hayo yote, sisi kama kikundi tuna changamoto moja. Pesa tuliyofadhiliwa ilitosha, lakini ilikuwa chini kulingana na pesa ambayo sisi tulikuwa tumeomba. Kwa hiyo kujikuta baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo ni uhaba wa pesa ya ununuzi wa mafuta kwa ajili ya kuendeshea mradi.
Nimefanya ziara hapa katika wilaya ya Ilemela, lakini lengo lilikuwa moja, nione namna gani halmashauri yenu ya wilaya ya Ilemela kwa fedha ambazo imetenga imewezesha kikundi cha vijana ambao lengo lao ni vijana wasiokuwa na ajira, wako waliotoka chuo kikuu, wako wengine pia hawajapata nafasi hiyo, lakini ni mchanganyiko wa vijana ambao wameona kuna fursa, kwa kushirikiana na viongozi wakaleta andiko lao na likapitishwa na uongozi, wakapewa mradi na mradi ule tunauona pale. Na mimi ndi maana nikaenda kule nikaogopa nisije nikaletewa mradi, kumbe kule kwenye madude kuna vyura. Kwa nimeenda sikuona chura, nimeona samaki. Waheshimiwa viongozi, nia ya serikali ya awamu ya sita, ninyi akina mama mnaoniangalia mlioko hapa na vijana, Kupitia manispaa ya Ilemela, lengo kubwa ni kuona vijana wa maeneo husika pia wanapata fedha kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Tumeanza kampeni kubwa, kwanza hela irudi, lakini pia miradi mingine ilikuwa haieleweki, inafanana kama na miradi hewa. Lakini nia thabiti ya Mheshimiwa Rais ni kuona wasiotakiwa kuchukua hizo hela hawazichukui hizo hela, zilengwe kwa watu wanaohusika, ikiwemo vijana, hata wakata hii wa hapa. Tunaelewana vizuri? Na kina mama pia wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kampeni tumeanza, tumewaambia turudishie pesa zetu. Tunashukuru tangu kampeni yetu ianze zimeanza kurudi milioni 540, wameanza kuzirudisha. Hizi fedha zinasimamiwa na kanuni 24. Tunaelewana? Kanuni ngapi? 24. Ambapo kanuni ya 24 inazungumzia adhabu kwa mtu yeyote atakayedanganya au atakayeenda kinyume na fedha hizi na kuzitumia vibaya. Kuna wengine wanakuambia anataka biashara ya kuuza nini? Samaki. Ukishampa hela wanaenda wanagawana zile pesa. Wanasema kila mtu apotee, utakachokuwa nacho kilete, marejesho, wanapotea. Anahamia mjini ananunua vitenge, anakuambia ile ya samaki nimeleta andiko, nimeona ilipi, majira haya ni ya vitenge. Sawa? Vitenge shida unapata hela hairudi, tunaingia mgogoro. Sheria inatuambia kama unabadilisha mradi, unaenda kwenye kamati ya uongozi, mipango na fedha ili uweze kubadilisha nini ule mradi. Hii pesa ni ya Mheshimiwa Rais, amesema ipewe vijana, na ninyi ni vijana mnastahili. Hakuna rushwa wala ujanja ujanja.